Wakili Ahmed Nasir Abdullahi amedokeza kuwa rais anayeondoka Rais Uhuru Kenyatta ndiye anayenufaika zaidi katika kesi ya urais iliyoko kwenye mahakama ya upeo kuliko rais mteule William Samoei Ruto pamoja na mpinzani wake Raila Odinga. Wakili huyo alifafanua kuwa kesi hiyo inayosaka kubatilisha ushindi wa William Samoei Ruto ni juhudi zake Rais Uhuru Kenyatta anayetaka kumzuia naibu wake William Samoei Ruto kumrithi. Rais anayeondoka ndiye atakayenufaika pakubwa na uamuzi utakaotolewa na mahakama ya upeo kuhusu kesi ya urais iliyowasilishwa, wala sio rais mteule William Samoei Ruto ama kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, Abdullahi aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Kesi hiyo inayowakilisha juhudi za mwisho za kuhakikisha William Samoei Ruto hatakuwa rais. Rais Uhuru Kenyatta ndiye anayenufaika katika kesi hiyo, wakili huyo alidakia. Uhuru alimuidhinisha Raila Odinga wa Azimio la Umoja awe mrithi wake baada ya kuchapa kazi na naibu wake ambaye ni William Samoei Ruto tangia kuunda serikali baada ya katiba mpya kuweza kuundwa mwaka 2013, pia wakaweza kuchaguliwa mwaka 2017 hadi sasa hivi mwaka 2022. Urafiki kati ya Uhuru pamoja na rais mteule William Samoei Ruto uliingiwa na kasoro baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 baada ya Rais Uhuru Kenyatta kusalimiana na aliyekuwa mpinzani wake Raila Odinga mnamo Machi tarehe 19 mwaka 2018. Handisheki kati ya viongozi hao wawili haikumfurahisha William Samoei Ruto pamoja na wandani wake wa muungano wa Kenya Kwanza, kilichochochea kuwepo kwa uhasama kati ya naibu rais Daktari William Samoei Ruto na tajiri wake ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta tangia siku hiyo ya mwaka 2018 hadi sasa hivi. Mpenzi mtazamaji wa Sam TV, ili kuendelea kupata taarifa hizi na zingine, kila ambacho tunakuomba zidi kupiga subscription na uweze kubonyeza kengele ili wakati ambapo tunapakia video nyingine uweze kuipata kwa haraka. Jina langu naitwa Edwin Unyancha na hii ni Sam TV.